Roboshanda rabasha. Indoroboshaka. Rabashando, shika kiuno chako matumbo, wanaume shika viuno, wamama shika matumbo. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu zako kwenye matumbo hayo, uzao ulioshikwa na nyoka, ninatuma damu ya Yesu kwenye vizazi vyetu, generations and generations and generations. Damu ya Yesu, hakuna atakayezaa bubu, hakuna atakayezaa kiziwi, hakuna atakayezaa kilema, hakuna atakayezaa mtoto mwenye autism. Yesu, ninatuma damu yako. Tunaomba power against autism katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana kinyume na autism Tanzania katika jina la Yesu. Wazazi, msiache kuomba kinyume na autism Tanzania. Ni kitu kinaachiliwa kutoka baharini. Watoto wa Tanzania wawe na roho ya mapooza. Mwambie Yesu, Tanzania, my generation will not see autism in the mighty name of Jesus. We have power to heal autism. We have antidote against autism in the name of Jesus. Ninawafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu. Vigugumizi kutoka kuzimu, roho za giza kutoka kuzimu zinazowafanya watoto wana act wayward, watoto wanakuwa na tabia ambazo hatuwezi kuzieleza, watoto wanaokuwa na vitu wakishika vitu wanadondosha bila sababu. Yesu, ninatuma nguvu zako kwa mtoto wake. Rapa shaka rapa. Wazazi, mtasikia mikono inawaka moto. Huo moto ni kwa ajili ya mtoto wako. Yes. The breath of the Almighty. The breath of the Almighty, the breath of the Almighty, the breath of the Almighty, the breath of God against autism. Breathe upon Tanzania, breathe upon Tanzania, Tanzania. Autism iondoke kwako, autism iondoke kwenye mipaka yako, autism iondoke kwenye nchi, autism iondoke mahali hapa kwa jina la Yesu. Usiku wa leo kuna watu watalala, wataota wameua nyoka, wataota wameua nyoka. Na ukiota hivyo ni ishara ya ushindi, ni ishara ya ushindi. Yule nyoka aliyetumwa kwa mtoto wako, ampe kigugumizi, ampe shida ya macho, ampe shida ya mkono, ampe shida darasani, giza, ameondolewa. Kumbuka shetani alipokuwa mbinguni alikuwa anaitwa covering cherub, yani ni malaika afunikae kiti cha Mungu. Kwa hiyo ana uzoefu na hiyo kazi, kwa kuwa alikuwa anamtumikia Mungu kwa kumfunika. Hivyo alivyogeuka akaanza kuwapiga wanadamu, anawafunika. Hivyo ukiwa unaomba unamwambia Mungu, any demon, any spirit, anything that is covering my life, I remove it in Jesus' name. Hiyo kazi yake kufunika sasa hizi. Watu wengi wana vitu vikubwa, but they are covered because he is a master of covering. He used to cover the glory of our God and now is covering your glory, which is wrong. Rapa shaka ya mando, ropo shanda rapa sike. Rapa shaka. Sema Bwana Yesu, chochote kinachofunika utukufu ulionipa kinyume na mimi, ninakiondoa mbele yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa watu sahihi wataniona, watanikumbuka. Bwana Yesu, ninajiweka katika kitabu cha kukumbukwa na watu sahihi, katika kitabu cha wapendelewa, the book of the favored, the book of the favored. Receive my name, receive my name, the book of the favored, the book of the anointed. Raba. Hatutembeagi tuna upako, kuna vitabu mbinguni tunaandikwa, ndo tunakuwa na anointing. Rapa shenduruburiaka. Kuna vitabu ukiandika majina yako matatu, majina yako manne, utatembea na kibali. Kwa kuwa hivyo vitabu mbinguni vimekaa kwenye maktaba zinaitwa the book of the favored. Maktaba vinavyotunzwa vitabu vya Mungu. Mwambie Mungu yataje majina yako. Katika kitabu cha wabarikiwa, katika kitabu cha matajiri wa dunia, katika kitabu cha matajiri wa kiroho na kimwili, ninajitaja kwa jina la Yesu Kristo katika kitabu cha the favored. Samuel grew up, he was favored by men and by God. And I write my name by the blood of Jesus in the book of the anointed, in the book of the favored, in the book of the famous of this planet, in the mighty name of Jesus Christ.